Na mtazamaji, tukiwa ni kanisani TAG Mavurunza, kanisa hili ambalo lilikuwa linasimamiwa na mtumishi wa Mungu mama yetu na mchungaji Mary Muro ambaye alitangulia mbele za haki toka tarehe 25 ikiwa ni siku ya Jumapili katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili. Na hapa leo ni siku ya safari yake ya mwisho kuweza kutoa salamu, lakini pia kuweza kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa Dar es Salaam wale ambao hatapata nafasi ya kwenda kumpumzisha mama yetu ambaye ataenda kupumzishwa kule Moshi, kule mkoani Kilimanjaro katika kijiji kile cha Lyamungo Machame Kati. Na leo mtazamaji, kutoka hapa katika kanisa hili tukiwa msibani hapa, basi tumeweza kukutana na mdada ambaye amebebea kitabu kikubwa akiwa amebeba kichwani, na tukawa tunajiuliza kitabu hiki kina nini, lakini lengo la kitabu hiki kilikuwa na nini, ndani yake kuna nini. Tukapata kuhojiana naye na yeye akaweza kueleza lengo la kitabu hiki kilikuwa ni nini. Kitabu hiki kilianzishwa mwaka 2006, lengo kuu likiwa ni kuweza kusaidiana kwa wenye shida mbalimbali, na wameweza kuandikisha watu kwenye kaya moja moja, na wameweza kupata zaidi ya watu 600 na ambao tayari wamekwisha kujiandikisha kwenye hiki kitabu, wakiwa wanasaidia mtu ambaye amepatwa na shida ya ugonjwa, lakini pia kwa yule ambaye amefiwa. Kama mama yetu hapa alikuwa ni mmoja wapo wa kaya ambao amejiandikisha kwenye daftari hili au kitabu hiki kikubwa, na leo wamefika hapa kuhakikisha wanaweza kutoa rambirambi zao au salamu zao za pole. Hili nalo ni jambo la kujifunza na la kuigwa, kwa sababu zaidi tu ya kusaidiana, lakini pia ni lengo la kujenga umoja, kwa sababu pale ambapo unashiriki basi mnakuwa mmejengana umoja kuweza kusaidiana. Na hili limetufundisha au pengine litakufundisha wewe ambaye tunatazama mtazamaji, kwa sababu anasema huu mtaa wao unaitwa ni mtaa wa upendo na wote wanapendana. Kwa hiyo hili nalo linaweza likaigwa, kitu kizuri kinaigwa. Unaweza ukakiiga mtaani kwako ukaanzisha kama walivyoanzisha hiki, ikiwa ni lengo la kuweza kutiana moyo kwa wale ambao wamepata matatizo na shida mbalimbali. Kiasi ni kidogo walichokiweka, lakini wengine ambao wanakuwa na moyo zaidi wa kutoa wanatoa zaidi ya vile ambavyo wamejipangia. Mtazamaji, hii ni NYTV pia kukuendelea kukuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea pia hapa katika kanisa la TAG Mavurunza kwa mama yetu na Mama Mary Muro ambaye Mungu amempumzisha baada ya kuona ameimaliza kazi. Habari
Habari mzuri, habari yako?
kama salama, poleni na msiba.
Marhaba, salama? Asante sana, tunashukuru Mungu.
Tunaomba tukufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jubilant Ndaishau, mjumbe shina namba 3, mtaa wa Upendo.
Okay.
Ndio.
Naona umeshikilia kitabu hapa. Hiki kitabu ni cha nini? Kitabu kikubwa kama Biblia au tujaelewa ni nini?
Hiki kitabu tumeweka utamaduni wetu wa kusaidiana kila mkazi wa maeneo yetu. Tukilianzisha 2006 kwa mtu wa kwanza aliyekuwa anaitwa Amosi. Kinaendelea bado hatujafika hata robo, ni kikubwa mithili ya Biblia kama 4 hivi. Lakini kinatusaidia sana. Kila mtu anataka. Tumekubaliana kila nyumba, kila kaya ni shilingi 2000 kwa ajili ya kusaidiana. Kila msiba unapotokea tunakuwa watu wote tunakutana, tunajua ni shilingi ngapi. Mfiwa anapomaliza kuzika anaenda anakabidhiwa na viongozi, aidha awepo mjumbe au mwenyekiti mwenyewe wa serikali ya mtaa. Lakini ni kitu ambacho kwa kweli kinatusaidia sana.
Kwa kaya inakuwa na watu jumla ya watu wangapi?
Kaya tunasemea kaya, kwa mfano kaya ni chumba. Kama kuna kila mpangaji kwenye chumba hiyo ni kaya moja. Yeye anatoa 2000 yake, anajua siku akipata shida naye tunakimbilia.
Yaani jumla ya hizo kaya sasa hivi zipo ngapi?
Kaya ni nyingi kwa sababu hiki tunatumia wajumbe wawili, yani mabalozi wawili, na kila balozi ana zaidi ya watu 200 tuseme.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu, si wote wanachangia, lakini hatuache ambaye achangii, sio kwamba tunamwacha. Ni kuhimizana ile kusaidiana tu, kwa sababu tulianza hivi kwa sababu zamani kulikuwa na kaya ambazo mtu alikuwa hata kuzikwa alikuwa inashindikana. Ndio tulipoanzia hapo, lakini tunaenda vizuri. Hata hivyo tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mazoea kiasi kwamba watu wanakiulizia kile kitabu chetu kikubwa kiko wapi. Na hiki mnavyokiona tunahisi kama
Kukisia tu kutoka mlianza mpaka sasa hivi mmeshaingiza idadi ya watu wangapi hapa?
huko kwenye kitabu ni zaidi ya watu 600.
I say.
Na watu ni waaminifu kwenye kutoa.
Kabisa watu wanapiga simu wenyewe, ukimruka tu mnagombana.
I say.
Kwamba na mimi simu, na mtu anachukua kitabu hiki siku akikiona anaangalia jina lake, anaridhika, tunafanya jambo zuri la kusaidiana. Ndio.
Kwa hiyo iko kwenye kusaidiana kwenye shida tu au na mambo mengine ya furaha?
Mambo ya furaha, kwa sababu kama furaha zinakuja kadi. Hatuingizi huku. Hii sana ni shida. Mtu anayeumwa tukajua anaumwa na anayefariki haswa. Lakini furaha tunatumia tu kama kawaida ilivyo kadi na vitu vingine. Ndio.
Kwa hiyo lengo haswa ni kuchangiana kwa wale wenye shida. Na sasa kwa mfano mtu amepata shida kama hivi, mtu amekufa, mnatoa ile 2000 mnazichukua zote au mna kiasi ambacho mmekipanga kwamba tutatoa kiasi fulani kwa kila kaya ya mtu ambaye amepata shida?
Tunachofanya tunampa yote mlengwa, kwa sababu kwa mfano msiba ulivyotokea ni wa huyu huyu ambaye tunamchangia na tunaandika ukurasa wake. Kwa hiyo anavyokuwa ameenda kuzika akirudi, basi tunampa. Kama kuna mwingine anaumwa tunaandika ukurasa mwingine na tunachangia.
Okay. Yote.
Ndio, na yote, na picha lazima iwepo kwenye kitabu. Ndio.
Hamna utaratibu wa kuwa na ada labda ya mwezi, na labda mtu asipotoa mnakuwa na kitu gani ambacho kinamfanya labda aendelee kutoa au hajatoa mnakuwa na adhabu
Kwa mwezi haiwezekani, kwa sababu vitu kama hivi vimekuwa na ugomvi kutokana na hela kuwekwa. Tukiweka pesa watu hawataaminiana, wataona ile hela yangu pengine haipo, lakini sisi tunachofanya ni msiba siku hiyo hiyo hela inachangwa na kukabidhiwa ili kuwe na imani na mtu aangalie jina lake kwenye kitabu.
kama mtu hajatoa?
Tunawaambia tu kwenye kwamba ukipata shida hatuwezi kuja kwako, lakini tunaenda. Lakini kusema tunasema, lakini tunaenda. Wako watu wengine ambao hawatoa 2000, wanatoa 20.
Wanatoa zaidi.
Ni watu wachache tu ambao wanatoa 2000, lakini wengine wanatoa 5000, 10,000. Hata ukiangalia hata mimi huku sijawahi kutoa 2000. Ni 5000, 10,000.
Okay. Tunashukuru sana na poleni pia.
Nanyi tunawashukuruni pia na tuna washauri labda kutusaidia na watu wengine wajue hilo namna ya kusaidiana. Sisi tuna kitabu chetu, naamini nyie kama waandishi wa habari mtatusaidia na kuelimisha wengine wawe hivi.
Kwa kweli hiyo ni nzuri.
Sisi hapa eneo letu au mtaa wetu hakuna mtu anayeumwa akashindwa kwenda hospitali kama tupo.
Taratibu.
Hakuna anayekufa tusimzike. Hapana.
I see.
Sisi ndivyo tulivyo, na watu wote hata kwenye msiba tumefikia siku hizi tukikutana, ambaye alikuwa anaongea na mwenzao anaongea.
Nafanya kusuluhisha pia.
Tunasuluhisha kupitia hapo hapo kwenye msiba. Tutaongea tu yatakwisha.
I see. Hongereni kwa kazi nzuri kwa kweli.
Asante sana, Mungu awabariki. Karibuni kwenye mtaa wetu.
Asante. Pengine ningetaka kujua kwamba ni haswa kitu gani ambacho kiliwasukuma kuanzisha hili daftari ambalo ni kubwa, sijawahi kuliona.
Tunashukuru sana.
Tulifanya hivi kwa sababu tulianzisha vidaftari vidogo, vikawa vinapotea, vikawa vileti imani kwa watu. Vile vitabu vya 200 kama mnavijua havikawi kupotea na mtu hawezi kujua kweli yule alichanga au kuchanga. Tukasema tuweke daftari kubwa kama hili, watu watuamini, tuwe na imani na watu. Tukaanzisha kwa mtu alikuwa anaitwa Amosi mwaka 2006. Yule bwana aliumwa na tukachanga tukamtibu. Akaja akaumwa na tukachanga tukamzika. Ndio tukaanzia hapo.
Na kwa hiyo hiki kiwandani au mlilipata wapi lile kitabu?
Tulipata mfadhili ambaye alitutengenezea pale choo cha ardhi pale. Ni mfadhili alijitokeza akatutengeneza, akatuambia hili hapa mpaka likiisha na nyinyi mtakuwa mpo.
Okay. Kwa kweli.
Na kweli hatujafika hata robo. Tangu 2006 hatujafika robo.
Ni kubwa sana. Hatari sana.
Ndivyo tunavyoenda.
I say hongereni sana.
Tunashukuru sana.
Asante na poleni pia.
Na asante sana na karibuni mtaa wetu.
Asante.
Mtaa wetu sisi unaitwa Upendo, na watu wote mnavyoona wana upendo.
Asante sana.
Karibuni sana.
Tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Poleni sana na msiba.
Asante, nashukuru. Pole ya wote.
Fahamu kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Paulina Isaya Kolongo, au majina mengine hapa kanisani naitwa Mama Maganjila, ni katibu wa kanisa.
Poleni sana.
Asante, nashukuru.
Mama Mchungaji Mary anaitwa ni shujaa. Wewe unamtazama Mama Mary kama alikuwa ni mama wa namna gani?
Kwa kweli unavyosema alikuwa ni shujaa, alikuwa ni shujaa mama. Mama alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa upendo, ni mtu ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa amesimama vizuri. Kwa kweli tunasikitika sana kuondokewa na mama yetu. Yaani kwa kweli mimi nilipopokea habari hizi nilisikitika sana, kwa sababu mama huyu sisi hapa ametulea. Mama alikuwa anatuongoza. Mama alikuwa anatuonya. Kwa hiyo ninavyoongea mahali hapa kwa kweli nasikitika sana.
Pole sana. Mungu awafariji pia. Pole sana.
Ametuachia majonzi kwa sababu alikuwa kiongozi wetu. Mama alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukuonya pale unapokosea. Kwa kweli kwenye huduma mama alikuwa yuko vizuri sana. Tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo kanisa liko kwenye yani tuko kwenye wakati mgumu. Tumeondokewa na mtu ambaye sisi kwa kweli kwetu alikuwa ni msaada sana. Alikuwa kiongozi wetu hapa kanisani, ni mama yetu, ni mama ambaye alikuwa ni mama mshauri. Kwa kweli mama alikuwa yuko vizuri.
Pole sana.
Asante.
Kuna kitu gani ambacho utakikumbuka katika huduma yake kwa hapa kanisani?
Yaani nitamkumbuka mama kwa huduma yake. Kwanza mama alikuwa sio mtu, yani kuna mama wengine ambao unakuta labda ana upendo kwa mama huyu au ana upendo kwa mama huyu. Huyu mama kwa kweli alikuwa anatuleta pamoja wamama wote. Mama alikuwa akikaa anatuambia wote, kama kutuonya anatuonya. Kama upendo alikuwa ana upendo kwa wamama wote na kanisa lote kwa ujumla. Mama alikuwa hana labda kuongea na mtu labda akamuongelea mtu pembeni. Alikuwa anatuonya, anatuelekeza, yani alikuwa anatuleta karibu. Kwa hiyo anaweza kukuambia jamani, twende hivi, kama wewe unaona hivi, anakuambia huyu mtu yeye yuko hivi, kwa hiyo tumuombee. Anasema tumuombee kwa sababu tunakuwa tunaitana kama wanawake au kwamba mama huyu yuko hivi, lakini anasema hapana, tumuombee mwenzetu, tumuinue. Kwa hiyo tunakuwa, kwa hiyo siwezi kusahau malezi yake ambayo alikuwa anatulea hapa kanisani.
Poleni sana na Mungu pia akawe faraja kwa kipindi hiki kigumu.
Amina, nashukuru sana. Nashukuru sana. Amina.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Poleni sana na msiba.
Tunamshukuru Mungu, asante sana.
Tunaomba tukufahamu unaitwa nani na hapa kanisani utuambie ni nani.
Naitwa Mama Kale, ni mwenyekiti wa wamama. Kwa kweli mama kama mama, tunamshukuru Mungu, ni kazi ya Mungu, hatuna jinsi ya kufanya, lakini kwa kweli tumepata pigo kubwa. Yaani hiyo nafasi sijui, yaani kazi kama mama kufariki tunashukuru pia ni mambo ya Mungu, lakini kinachotuuma sana ni hiyo nafasi yake, nani atakayejaza? Alikuwa ni mama mwenye upendo, ni mama mjasiri, ni mama anayejituma, ni mama mwenye kama una tatizo anakufariji, anakutoa kwenye uchungu, anakuleta kwenye furaha. Na ni mama ambaye ana mwenye kujali na kufuatilia. Hasa nilichompenda sana yule mama, nilichojifunza kwake, alikuwa sio mbea. Hata unapomweleza neno, yani huwezi ukalisikia mahali. Hiyo ni sifa mojawapo ilikuwa kubwa, ambapo kwa dunia leo upate mama kama yule, hata unavyolileta kwake, yani ni kama umelipoteza kabisa. Ujasiri, sifa mojawapo aliyokuwa nayo yule mama. Kwa kweli, kwa hilo yani mimi ninachosema kwamba wanawake tumepata pigo, na sijui kama Mungu ni Mungu, anavyofanya kazi yake anaandaa na mtu wa kuchukua hiyo nafasi. Kwa hiyo cha msingi tuendelee kumuomba Mungu, tutumaini kwamba atatupa mtu wa kujaza ile nafasi, kwa sababu hawezi kutuacha yatima. Lakini kwa kweli kama mama alikuwa ni kiongozi mwenye mfano wa kuigwa. Mpaka anaenda kuaga dunia, mpaka anaenda kutuacha.
Alikuwa anatupa usia kwa mafumbo mafumbo, kama mimi ni mmoja wapo aliyeniaga, yani mambo alikuwa ananipa kama mafumbo mafumbo, lakini kama kuniaga kwa kweli mama ameniaga na kunitia ujasiri na kuniachia kwamba kazi ya Mungu iendelee. Kwa hilo namshukuru Mungu kwa kweli.
Poleni sana.
Amina.
Asante. Mungu pia awafariji pia.
Amina.
Asante sana.
Asante na nyie pia.